Bwana, mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara Young African wamefanikiwa kuchukua taji lao la pili kwa msimu wa 2023-24 baada ya kuwalaza Azam FC kwenye fainali ya Kombe la Shirikisho huko visiwani Zanzibar. Lakini Yanga ambao wamechukua taji lao la nne la shirikisho tangu kuanzishwa kwa mashindano hayo, iliwalazimu kupata ushindi huo kwa changamoto ya mikwaju ya penalty, ambapo waliibuka ni 5-6 baada ya dakika 120 zote kuisha na ndani ya mchezo kutoka sare ya 0-0. Licha ya kukosa penalti mbili za kwanza, Yanga walifanikiwa kutoa ubingwa huo baada ya winga wa Azam Idi Suleiman kupaisha juu ya lango ile penalti yake. Lakini ikiwa hii ni mara ya nane kuchukua taji hilo, lakini Yanga imejiandikia historia yake baada ya kuchukua kombe hilo mara tatu mfululizo mwaka 2022 na 2023 pamoja na 2024.